Naam, bila shaka mtazamaji, hizo ndizo taarifa ambazo tutakuwa tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu za saa 7, na hapa tuko katika dakika zetu za lala salama. Kabla ya kuwapa wageni wetu kauli ya mwisho, labda tuangalie baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa studioni. Naam, naarifiwa zikiwa zinaandaliwa ndio hizo hapo. Haya, tupate mmoja huyu anasemaje? Huyu ni Patrick anasema, kwa maoni yangu hii tume ya IEBC kuwe ya haki na ukweli, accountable 2027. John anasema IEBC watimize tu ukweli wao, maana ukweli wao tu ndio itawafanya waaminike. Ni John Taru Masari kutoka Narok County, Transmara South. Mwema Morris anasema moja, IEBC imepewa mwongozo katika sheria ya uchaguzi, hawahitaji ushauri wetu sisi wapiga kura. Pili, wanaosema wataiba kura na wanaosema one term hawana tofauti. Tatu, ni makosa kutokuwa na imani na IEBC. Ina maana kwamba hautakubali matokeo mgombezi unayemtaka akishindwa. Na mwisho Solomon anasema udanganyifu na uongo ndio chanzo cha uongozi mbaya, Wakenya watakuwa macho sana mwaka wa 2027. Na kwa wageni wangu, kila mara baada ya uchaguzi huwa kuna utata, wakati wa matokeo kuna utata. Labda mnaweza kuwaambia nini Wakenya kuhusiana na uchaguzi na pia kwa IEBC, mngependa wafanye nini ili hiyo imani iweze kusalia, na haswa imani kwa hawa wageni ambao wameingia? Tuanze na wewe Eston.
Ili imani iweze kuwepo baina ya Wakenya na IEBC, ni vyema tu waweze kuzingatia zile sheria na kanuni ambazo wanafaa kuzifuata kama kama kamati ya IEBC. Wakifanya hivyo, Mkenya atakuwa na imani nao. Na pia Mkenya pale ambapo alipo, tuhakikishe kwamba sisi tumechukua jukumu la kupeana sauti zetu kama kwa kupiga kura, kwa sababu kura yako ni sauti yako. Hakikisha kwamba umejiunga na chama cha kisiasa ambapo sauti yako itasikika. Na niwaombe sana sana vijana, kwa sababu mimi ni kijana, ningeomba vijana wazingatie vyama vipi ambavyo vinakuja, kwa sababu zile vyama ambavyo zimekuwepo zimekuwa na miundo msingi ambayo inakandamiza uongozi wa vijana katika vyama hivyo, na hata wakijiunga kwenye hivyo vyama, shida si viongozi, shida ni ule muundo ambao uko kwa hizo vyama. Wahakikishe kwamba wameingia vyama vipya, na IEBC pia wahakikishe usawa, haki na uadilifu.
Mbogo, wewe ni mwanasiasa, tunatarajia kwamba 2027 utakuwa bado unasimama. Ni nini hasa ungependa kuona ili kusiwe na utata baada ya matokeo?
Jambo la kwanza ifikapo ni kwa IEBC, ningesema kama vile mwenzangu hapa amesema, wafuatilie zile sheria na kanuni ambazo zimewekwa na wawe na uwazi na ukweli, kwa sababu tumeona wakati mwingine kuna wanasiasa wengine wakati uchaguzi umeenda ambavyo hawastahili, ambavyo labda hawako wanategemea, inakuwa ni vita, na tuliona hivyo wa mwaka wa 2007 na tungewaomba sana, jambo la kwanza, Wakenya tusikubali kupiganishwa na watu ambao wanajitakia tu mambo yao wenyewe, ila hawatujali sisi kama Wakenya. Jambo la pili, IEBC ifanye kazi yake kama inavyostahili. Na la tatu, wanasiasa sisi wenyewe, kazi ambao tulipewa na wananchi tuwafanyie, ndio ifikapo wakati wa uchaguzi, ule uamuzi ambao wananchi watafanya utakuwa ni uamuzi wa haki, na kama uliwafanyia kazi bila shaka watakukumbuka. Lakini kama ni ile tunaita one term, hiyo nayo nyumbani utaenda. Asante.
Rioba.
Mimi nitasema hivi, tunapokwenda kwenye uchaguzi kwamba kuna mshinda na mshindwa. Kwanza tukubaliane nayo, kuna mshinda na mshindwa. Mshinda ina maana kura zilitosha. Mshindwa ni kura hazikutosha. Alikuwa kwenye ushindani lakini kura hazikutosha. Tunachohitaji kutoka IEBC ni uwazi, ukweli na uadilifu. Vitu hivi vikiambatana, mimi nafikiri tutakuwa hatuna shida. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu zaidi, watu wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura ili wasichaguliwe mtu wasiyemtaka.
Alenga.
Nafikiri kauli zangu za mwisho kwa IEBC ni kwamba shida ambayo Wakenya wanayo kila uchao na IEBC ni uwazi Wa shughuli zake na matokeo yake. Iwapo IEBC itafanya kila shughuli kuhakikisha kwamba kura ya 2027 ina uwazi kwamba mwenye ataanguka kura anakubali ni kwamba alianguka, yule ambaye amepita pia watu wanaona uwazi kwamba alipita. Hilo ndo jambo kuu ambalo IEBC inafaa kushughulikia. Uwazi huo uko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni usajili, sehemu ya tatu ni zile polling station kuwa za kuhakikishwa kwamba ni za uhakika zipo, na tatu ni takwimu za matokeo. Mwisho kabisa ni kuwarai tu vijana. Shida ambayo tunayo nchi hii ni shida ya generation, na generation ni kwamba sisi ni kizazi kipya na tuna uwezo wa kuweza kuleta utawala mbadala. Tunaweza kubadilisha makosa ambayo tunayaona, lakini makosa haya hatutayabadilisha mitaani, hatutayabadilisha yote katika maandamano. Maandamano yatatusaidia kidogo kuzungumza na serikali kuelewa malalamishi yetu, lakini tukitaka kubadilisha lazima tuketi katika ile meza ambapo majadiliano hufanyika, na hiyo meza ni katika bunge za kaunti, hiyo meza ni katika bunge ya nchi, hiyo meza ni katika seneti, na hiyo meza ni katika zile nyadhifa za governor na hata kuwa president.
Aha.
Kama vijana tujitokeze sana, wengi wawe katika ile ballot mwaka wa 2027 kama mimi nitakavyokuwa hapo.
Aha, asante sana, Fanya Mambo.
Kwa haraka ningependa kusema jambo la kwanza, wafanye voter register ikuwe available for inspection ili tuangalie watu waliokufa tujue kwamba hawako katika voters register, na pia tuangalie punguani. Punguani ni watu ambao akili zao sio timamu, watu ambao wanasema Wakenya wauliwe kiholela, au ni punguani, hawafai kuwa na kura, hawafai kurusha kura. Number 2, no camera no voting. Tuangalie katika polling station tuhakikishe kwamba kila stream kuna cameras ambazo zina record for 24 hours. Number 3, tuseme kwamba ghost polling stations, sisi tumejitolea kama young people in every constituency kuchukua pin location ya kila polling station ili kama kuna ghost polling station lazima itolewe mapema. Hii upuzi ya kutudanganya ati kwamba hapa kuna polling station sio 2027. Mwisho kabisa, wamesema kwamba kuna sehemu ambazo wamediscover all of a sudden kwamba kuna wapiga kura wengi sana wamejitokeza. Tunataka iwe hivi na tutaongea na KRA. The most common tax ni VAT. Hamwezi tuambia kuna mahali kuna 3.5 million voters, lakini ikikuja kwa VAT collection is not is I reflect. Tunataka kama mnasema kuna mahali mumediscover kuna new voters ambao ni 3.5 million, kama a county like Kiambu that has about 2.4 million people, tunaangalia their VAT returns na tunaangalia VAT returns huko mmesema kuna 3.5 million people. Hamwezi kuwa mko na 3.5 million people when it comes to wakati wa kura, lakini ikikuja ni wakati wa tax returns there is no 3.5 million people. Lazima ikuwe hawa watu pia wanatoa ushuru ambao unalingana na kura zao.
Naam.
Hiyo tu, na sasa tutajua kwamba ukweli utaonekana wakati huo.
Naam, asante sana Fanya Mambo Kinuthia ambaye ni wakili, Eston Maina ambaye ni mwakilishi wa Gen Z, Alenga Tostrodat ambaye ni mchanganuzi, Edward Rioba kutoka Bunge la Wazalendo na Mbogo ambaye ni mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Kirinyaga. Asanteni sana. Na bila shaka ni mdahalo ambapo tumegusia historia, changamoto, matarajio na pia tishio la kutovunjika kwa imani ya wananchi kwa IEBC. Imebainika wazi kuwa kazi iliyoko mbele ya tume si rahisi, lakini ni kazi ambayo ikiwa itatekelezwa kwa uwazi, haki na kushirikishwa kwa wananchi inaweza kurejesha tumaini la taifa. Kwa niaba ya wote walifanikisha taarifa hizi na mjadala huu, tunakutakia mchana mwema.